Oye! TAMISEMI oye! Ombi langu kwenu, mmetueleza changamoto za usimamizi hapa kwenye Force Account na tunazipokea na tutaenda kurekebisha. Sasa isije kajitokeza kwenye mambo ya boost nako tukarudi tena katika changamoto zile zile. Niwaombe sana kujitahidi kusimamia ujenzi na ukarabati huo kwa mujibu wa sheria, kanuni na taratibu ili kuwezesha serikali kufikia malengo yaliyokusudiwa. Tusikubali kupewa maelekezo tofauti. Nyaraka zipo za maelekezo ya namna gani mnatakiwa kutekeleza miradi hii. Msikubali kuelekezwa na mtu mwingine kutoa pesa kinyume na utaratibu. Msikubali kupangiwa ukanunue kwenye duka ambalo mtu ana maslahi nalo, si ndio? Mengine mnayajua. Ukiona unapata mashinikizo hayo, nitaacha namba zangu za simu, hebu tuambiane inbox. Lakini pia vyombo vyetu vipo. Tunataka kila mmoja atimize wajibu wake inavyopaswa, kwa sababu ukikubali kushinikizwa, ni bora ukatae kushinikizwa, ujikute kuna mambo unafanyiwa ndiyo sivyo. Sisi tutakuwa watetezi wako na kuhakikisha haki zako zinalindwa, kuliko wewe ukubali kusaini kwamba kifaa fulani kimeletwa wakati kumbe hakijaletwa. Tayari hapo wewe umeisababishia serikali hasara, lakini wewe mwenyewe pia utakuja unapata matatizo. Nyinyi ndio mnapitia hizi changamoto kama ambavyo mmezieleza hapa muda mfupi uliopita. Kwa mimi naomba, sisi tuko wazi kabisa, wewe timiza wajibu wako, tuko pamoja eh? Fuata mstari, fuata mstari. Kile ambacho unakiona sicho kwa mujibu wa maelekezo, ni nje ya utaratibu, hasa maslahi ya mtu binafsi, usikubali. Tutakulinda. Wako watu wanafariki kwa kukosa tu dawa kidogo tu, lakini kumbe ndo hela hiyo hiyo wewe umeipeleka kwa mtu mwingine. Ni mambo ambayo hayakubaliki na hatutaweza kuyavumilia. Kwa hiyo naomba sana, timiza wajibu wako bila woga, bila shaka, bila shinikizo la aina yoyote. Unapata changamoto, tupo. Umoja wenu pia upo kupitia viongozi wenu, lakini pia na sisi tupo wakati wowote. Tafadhali, inbox zetu zipo, tutakulinda na tutachukua hatua. Lakini vile vile sambamba na mradi wa Boost, tunao mradi wetu wa EP4R, lakini vile vile mradi wa GP Lens ambayo yote pia nayo imekuwa ikiendelea kusaidia katika ujenzi wa miundombinu mbalimbali katika shule za msingi, na tunawashukuru kwa namna ambavyo mmekuwa na usimamizi mzuri katika shule mnazoziongoza ili kuhakikisha kwamba miradi hii pia miwili na yenyewe inaleta tija iliyokusudiwa na serikali yetu. Ndugu zangu wanachama wa TAPSHA, niendelee kwa mara nyingine tena kuhakikishia kwamba serikali yenu inaendelea kuboresha ujenzi wa vyumba vya madarasa. Tunaendelea na ujenzi wa nyumba za walimu, ukamilishaji wa maboma ya shule ambayo yalianza kujengwa na wananchi yakafikia katikati, lakini vile vile stahiki mbalimbali na ustawi wa walimu wetu kupitia kupandisha vyeo na kulipa malimbikizo mbalimbali ya madeni, madaraja ya walimu, lakini pia kuweza kutoa ajira mpya. Kwa mwaka huu tu peke yake, nadhani ajira za mwezi Juni tumeweza kutoa ajira takriban 9,800. Na kati ya hizo nadhani mmeona ajira takriban 5,000 zimeenda kwa walimu wa shule za msingi na 4,800 zimeenda kwa walimu wa shule za sekondari. Mama Samia oye! Mama Samia oye! Elimu oye! Walimu oye! Ndugu zangu wanachama wa TAPSHA na walimu, nipende kuhakikishia kwamba serikali yetu iko makini sana kuhakikisha kwamba mazingira ya shule zetu yanakuwa rafiki ili kuhakikisha kwamba tunatoa elimu stahiki kwa ufanisi mkubwa zaidi. Katika mkutano mkuu wa TAPSHA, mkutano mkuu wa tatu mlioufanya mwaka 2021, Mliwasilisha changamoto mbalimbali ambazo ukiwemo zingine zimejirudia leo hii: mrundikano wa wanafunzi darasani, uchakavu wa miundombinu ya shule, upungufu wa walimu wa madarasa ya awali, lakini pia swala zima la ukosefu wa chakula. Na nimefurahi pia kuona mnalo bango hapa la Boost la kuona ni kwa namna gani tunaendelea kuboresha mazingira ya kujifunzia kwa watoto wetu katika shule za elimu ya msingi. Tunao mradi huu wa Boost wa miaka 5 ambao umeweza kuzinduliwa hivi karibuni. Ni mradi mpya utakaogharimu takriban shilingi trilioni 1.15. Inawezekana wengine hawajui trilioni 1 ni ngapi, eh? Nilikuwa namsikiliza waziri wa fedha jana, alikuwa mara kwa mara hatumii trilioni, alikuwa anatumia bilioni 1000, bilioni 2000, bilioni 4000. Kwa hiyo hii ni takriban bilioni 1000 nadhani na 150 kama nitakuwa sijakosea, au 1115. Bilioni 1000 ndio trilioni 1. Kwa hiyo si fedha ndogo, ukitambua kwamba serikali yetu pia inayo malengo na ina mahitaji makubwa katika sekta zetu mbalimbali. Kwa tunao mradi huu na ni mradi ambao ni mahsusi kabisa kwa ajili ya kuboresha ujifunzaji katika elimu ya awali pamoja na elimu ya msingi pekee Tanzania bara. Shilingi trilioni ngapi? Trilioni ngapi? Nyinyi ndio mtakuwa mkatusemee huko, si ndivyo? Lakini ni kwa ajili ya kuboresha ujifunzaji katika elimu ya awali pamoja na elimu ya msingi. Na kwenye maeneo ambayo yatatekelezwa katika mradi huu wa Boost ni pamoja na ujenzi wa vyumba vya madarasa pamoja na matundu ya vyoo katika shule zetu za msingi zenye uhitaji mkubwa zaidi, viko vigezo mtaelezwa. Lakini vile vile kufanya ukarabati katika shule za msingi ambazo zitabainika kuwa na uchakavu mkubwa, na naamini tayari idara yetu katika Ofisi ya Rais TAMISEMI tayari imeshapata data kutoka kwenu na kupitia maafisa wetu wa elimu. Na kipekee kwa mwaka huu tu mmoja sasa, huu 2022 2023, tuna miezi takriban 6 au 7 tu, tutaweza kujenga takriban madarasa 9,000. Mbona hapo mmekaa kimya? Kwa sababu mlikuwa mnasema kuna uchakavu, kuna mrundikano. Serikali yenu sikivu ya Mheshimiwa Samia imekuja na jawabu kupitia mradi huu wa Boost. Mama Samia oye! Mama Samia oye! Mama Samia oye!